Ikiwa tunaelekea mchezo wa raundi ya awali ya klabu bingwa Afrika ambapo kesho Vital'O ya Burundi itawakaribisha Yanga Sports katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Najua unashtuka kusikia kwamba Vital'O wanaikaribisha Yanga, lakini ni kwa mujibu wa sheria Vital'O wameomba kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. So ni kama wenyewe watakuwa wanaikaribisha Yanga Sports Club katika uwanja ule na Yanga atakuwa mgeni kesho. Kwa lugha nyepesi mwenyewe kama anatania kwamba wenyewe kesho Yanga watakuwa Burundi wakicheza mchezo ugenini. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa kivutio kikubwa sana kuhusiana na mchezo huo ni pamoja na msemaji wa Vital'O ambaye amesema akifungwa na Yanga atajiuzuru nafasi hiyo, lakini pia sasa hivi amefika hatua akasema kwamba tukiifunga Yanga basi ataomba viongozi wa Yanga kuanzia kina Ally Kamwe, Engineer Hersi wajiuzuru. Yeye anaamini kikosi chake sana na wale Pamba Jiji anasema walitoka nao sare ya 1-1 kwa sababu ya kuwaheshimu tu, kuto kuharibia sherehe yao, lakini wenyewe wanaamini kikosi chao ni imara na kinaweza kupata matokeo chanya mbele ya Yanga, tofauti na watu ambavyo wamekuwa wakichukulia poa. Baada ya kauli hiyo kuitoa na kusambaa mtandaoni, Jemedari Said Kazumari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ya Arsenal ambayo ndio msemaji wa Vital'O ya Burundi, ambapo akaandika kwenye caption akaandika, huyu anaizungumzia Yanga ipi? Hii anayomiliki Juma Magoma au uko kwa Buyenzi kuna gongowazi nyingine? Usiache kuniandikia comment yako hapo chini niambie, unadhani bwana Arsenal anajivunia nini kiasi cha kuamini kwamba Yanga hawezi kuifunga Vital'O ya Burundi kesho? Ya hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwenendo, producer wangu ni Edwin TZA.
Cha kwanza sisi Vital'O kisaikolojia tuko sawa, tuko na one week tuko hapa. Cha pili tumemaliza one week kule Pamba Jiji, tukafurahisha watu wa pale. Tumekuwa na saini ya kusema tusiwawie sherehe yao, na wakafurahi, tukafanya moja moja, tukaficha makucha yetu. Kuja Dar es Salaam, pata hewa ya Mbezi Beach, tembea Kariakoo, kutana na Warundi. Naweza kuambia kwamba hivi kila fasi nitakuonesha video. Watu wanapeleka bodaboda wanasema ule msemaji wa Vital'O amesema nini. Mimi nasema vitu najua.
Sawa sawa.
Mpira ni science, mpira sio maneno, mpira ni matokeo.
Kabisa.
Sisi tumeona hata mechi ya Barcelona Monaco, nana nilikuwa nawaza kama Monaco itampiga Barcelona.
Ah, ilikuwa inawezekana.
Cha pili tunacheza na timu nzuri, sio timu kubwa. Timu kubwa Tanzania ni Simba, iko kwenye orodha tasimu.
Yaani rudia hapo, timu kubwa Tanzania.
Hebu rudia vizuri.
Sisi tunacheza na timu nzuri, hapana timu kubwa.
Yaani mnacheza timu nzuri lakini sio timu kubwa.
Timu kubwa iko kwenye tasimu ya timu bora 10 inaitwa Simba Football Club.